Na mambo matatu leo yamezungumziwa. Ni mambo mazito ambayo unaweza kuchukulia vipindi kama vitatu au vinne na bado usiweze kumaliza, kwa sababu ndani ya haya mambo yanafungua maswali mengine. Tuanze lile la moja, la kwanza la mke ni mhimili, kwamba mume anamtegemea mkewe, lakini ni vizuri mke ajitambue yeye ni nani. Na hapo ndio penye swali kubwa. Hivi tunazungumzia mwanamke yupi? Ni mwanamke yupi huyu ambaye tunamzungumzia, anayezungumzwa hapa kwamba ajitambue yeye ni nani? Yule ambaye Mungu akimwangalia anamfahamu ni mke gani, shetani akimwangalia anamwona ni mke gani, mwanamume akimwangalia anamwona ni mwanamke gani. Lakini hata mwanamke mwenyewe akisimama mbele ya kioo akajiangalia anaona nini? Na hicho ndicho kinachotupeleka kutafuta kujua huyu mke ambaye ni msingi ni nani. Wale ambao wamesoma neno la Mungu katika Biblia, ukisoma katika waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 3, Petro amezungumza sana kuhusu mke na mume. Lakini kuna mstari mmoja, nafikiri mstari wa 7, anasema enyi wanaume muishi na wake zenu kwa akili, kama viumbe visivyo na nguvu, kama hivyo, lakini uwarithi pamoja katika uzima, ili kuomba kwenu kusije kukazuiliwa. Yaani kwa wale ambao hawajaoa, kuomba kwako wewe ni rahisi sana, Mungu atakusikia kuliko yule aliyeoa. Simply because mahusiano yake na mwanamke na mkewe yamemfanya mke kununa, yamemfanya mke aone kwamba hapa mambo hayajakaa vizuri. Kwa hiyo kuna ufunguo pale. Huu msingi unaozungumzwa kwamba ni mhimili ni kweli, kwa sababu huyu mke aliolewa, yeye ndio atamwezesha mumewe yale anayoyaomba yafanikiwe, kwa sababu anaweza kuweka kifuniko. Hilo neno sikulisema mimi, limeandikwa katika Biblia. Lakini kuna mwanamke mwingine ambaye anamzungumza Yeremia, anasema Mungu amefanya kitu kipya, kwamba mwanamke atamlinda nani? Huyu mwanamke huyu mwenye nguvu ya kumlinda mumewe, na yule mwanamke anayeambiwa ni dhaifu wa Petro, ambaye ana uwezo wa kuweka kifuniko kwenye maombi. Hapa swala la mwanamke kuwa msingi, kuwa mhimili linajitokeza wazi kabisa. Tunasema hivyo kwa sababu huyu Mungu ndio aliyeumba mwanamke na mwanamume. Na kama hujafahamu, mwanamke aliumbwa mara mbili, mwanamume aliumbwa mara hii moja. Ukienda kusoma kwenye Biblia utapata sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo na sura ya pili kitabu cha Mwanzo. Utaona, kwa sababu yule wa kwanza aliumbwa iko na mwanamume, kwa sababu alisema tuumbe mtu kwa mfano wetu, wakamuumba mwanamke na mwanamume, afu akamwambia mwende mkatawale mkamiliki wote same. Lakini alipokuja mara ya pili, baada ya Mungu kumpa Adamu ile kazi ya kuhesabu wanyama na kuwapa majina kila anayepita, baada ya kumaliza ile kazi, Mungu akaona akasema, katika vyote hivi hakuna hata kimoja kinachofanana na huyu. Kwa hiyo nitatafuta mtu wa kufanana naye. Akamlaza yule bwana, akatoa ubavu, akamuumba, asemaje pale? Akamtengeneza mwanamke akampa Adamu. Hapo tunakuja kwenye swali hili tunalojiuliza sasa hivi. Huyu mwanamke anayezuia na huyu mwanamke anayelinda. Wewe unayekwenda kuoa, wewe unayekwenda kutafuta mke, lazima macho yako yawefunguliwe kuweza kuona hiki. Kwa sababu ukikosea kweli vile utakesha mpaka tumbo lipate vidonda vya tumbo, lakini maombi hayafiki, kwa sababu mke ameweka gia.
Ya kwanza usogei, uko hapo hapo tu unatembea. Sasa sisemi ili mwenze mkawabane waume zenu, hapana. Tunalisema hili ili watu wajue kwamba kuna haja kubwa sana wale wanapokuwa mume na mke kutengeneza mazingira ambayo yataruhusu maendeleo yenu yakae vizuri. Bila kutengeneza hayo mazingira hawezi kukulinda, hawezi kukuruhusu uwasiliane na Mungu. Hebu fikiri unaingia katika ulimwengu wa namna gani? Mnakumbuka wale waliosoma kitabu cha Esther. Yule Esther wa kitabu cha wa sura ya 2, ya 3 na ya 4 na Esther wa sura ya 5 ni watu wawili tofauti kabisa. Kwa sababu ile sura ya 5 alipovaa kifalme akaingia mbele ya mfalme, yule mfalme kwanza alimuita sio kwa jina lake tu, alimpa kwa cheo, Malkia Esther, una nini la kusema? Sema, hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Kabla ya hapo alimtenga mwezi mzima. Nataka kusema nini? Nataka kusema ndani ya wanawake Mungu ameweka kitu very special, very strong, ambacho kikitumiwa vizuri ndani ya ndoa kitapaisha ile familia kikubwa sana. Lakini kikitumiwa vibaya, ndio pale kinapojitokeza tu mwanamume anasema usinitawale bwana, usinitawale, usiniingilie katika mambo yangu. Hata haya mambo tunazungumza, mambo ya simu, simu imekuja jana. Kwani kama simu ilikuja jana, haya mambo yameletwa na simu? Hapana. Sema tu macho yalifichwa. Simu imekuwa kichaka cha kufichia vitu basi, lakini tabia bado ni zile zile. Kwa hiyo namna ya kujenga huu msingi, mke kuwa mhimili, ni kweli kabisa na ni muhimu sana kwenye ndoa hili swala likakaa vizuri. Sitaki kuzungumza sana kwenye hili kwa sababu muda wenyewe sio mrefu, sio niliopewa sio mrefu sana. Lakini neno linasema apataye mke apata kibali kwa Bwana. Sio kibali cha kufanya nini? Wale ambao wanakumbuka ulipokwenda driving school kujifunza kuendesha gari, siku ulipohitimu ulipewa kibali cha kuendesha gari, kwamba sasa unaweza kuwa dereva ukaendesha. Hivi hiki kibali unachopata kwa Bwana ni kibali gani ambacho ghafla hicho kibali kuna mtu wa kukuwekea breki, kuna bodyguard? Bado una kibali, lakini yule mke ambaye ndio umepata kibali ndio bodyguard, ndio anayekuwekea leo utazungumza na Mungu au hapana. Bwana Yesu asifiwe. Msingi huu unaendelea zaidi hata kwenye watoto, kwa sababu ni kweli watoto wamebebwa katika viuno vya wanaume, na kibiolojia watu wanasema watoto wamezaliwa na baba, lakini spiritually, ambayo ndiyo muhimu, watoto wanatengenezwa na mama. Asikudanganye mtu, hakuna mama asiyejua watoto wake, huyu yukoje, huyu yukoje, huyu atakuwa nini, huyu atakuwa nini. Baba anaweza asijue kabisa, lakini mama toka mtoto yuko tumboni atajua. Si Biblia inasema, Mungu alimwambia Yeremia, toka tumboni mwa mama yako mimi nilikutakasa. Sio toka kiunoni mwa baba yako, toka tumboni mwa mama yako. Paulo alisema hivyo hivyo, toka nilipokuwa tumboni mwa mama yangu Mungu alinitayarisha kwa hii kazi. Siku ile Ibrahimu alipokuwa akiambiwa na Mungu, ile sura ya 17 nafikiri mstari wa 15, Mungu alimwambia kupitia Sara, tumbo la mke wako ndiko wafalme watakapotoka. Japokuwa wakina Lawi walikuwa kiunoni mwa Ibrahimu, lakini wafalme walitengenezwa katika tumbo la Sara. Kwa hiyo tukizungumza mwanamke kuwa msingi, kuwa mhimili, mwanamke amebeba kitu kikubwa sana, kitu kikubwa sana. Ngoja niache hapo, pengine mtapata nafasi ya kulizungumza hili siku nyingine. Niende la pili, mwanamke ni msingi wa malezi. Tunakuja pale pale kwenye tumbo.
Kama mama ndio anayetengeneza, nani atakuwa injinia? Nani atakuwa mwalimu? Nani atakuwa mhubiri? Nani atakuwa mfalme? Nani atakuwa rais? Hebu fikiria responsibility ambayo mwanamke anaibeba ni kiasi gani. Neno linasema hawa wamejifunza kuwa waongo toka tumboni mwa mama zao. Si tumesoma ile neno eh? Sijui limeandikwa wapi, siku nyingine nitawaambia. Lakini neno linasema hivyo, watu wamejifunza uongo toka tumboni mwa mama zao. Kama wanaweza kujifunza uongo, na kama ndio ile tumbo hilo lilo linatengeneza wafalme, ina maana malezi ya watoto hayaanzii akishikwa mkononi akaanza kupiga kelele ya kwanza, yanaanzia toka tumboni mwa mama. Na ndio maana wakina mama mwe makini sana, unamwambia nini mtoto akiwa tumboni? Ili baba lako ili limechelewa kufika mpaka sasa hivi, mimi nahangaika na litumbo hili. Hayo maneno unafikiri unaambia upepo, unazungumza na yule aliyoko kule ndani. Kwa hiyo tuwe makini pale mnapogombana baba na mama, maneno mnayopeana wakati mama amebeba mtoto tumboni, mwe makini. Mama, unapita wapi? Unafanya vitu gani wakati una mimba? Uwe makini. Baba, unafanya nini mtoto akiwa anazama? Kwa sababu yale utakayoingia nayo, ile roho utakayoingia nayo ndio itakwenda ita affect mtoto. Nimepewa ile Zaburi ya 58:3 inasema, waovu ni wapotovu tangu kuzaliwa kwao, toka tumboni mwa mama zao ni wakaidi na husema uongo. Unajua uovu unatoka huku tumboni mwa mama. Hajifunzi mtu hivi vitu akisha toka, kwa sababu kuna vitu ameshajifunza, akizaliwa kuna mkondo anaofuata. Sasa hapo ndipo fimbo zinapotembea. Fimbo zitamnyoosha au fimbo zitamharibu. Na jinsi wazazi watakavyokaa pamoja, namna kumtengeneza huyo mtoto, hicho kitasaidia. Lakini kule ndani kule kwenye kiwanda miezi 9 ile kimetengenezwa kitu cha ajabu sana. Kama ni genius, kama ni mwehu, kinatoka huko. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, lakini mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Kwa nini inakuwa mzigo? Kwa sababu anaubeba toka huku tumboni. Ile furaha inaonekana ya baba kwa sababu mtoto anamuona akishazaliwa. Tuko pamoja? La tatu, nataka nimalize upesi, naona mratibu ananisogelea. Mke ni tulizo la mumewe anapojeruhiwa nafsi. Yamesema maneno mazuri sana hapa. Swala la kuchelewa nyumbani, kutafuta tulizo. Tunarudi pale pale kwenye ule mstari wa waraka wa kwanza wa Petro. Kuna mahusiano ambayo yakikaa vibaya tu, kila kitu ndani ya nyumba kitavurugika. Hata mke anaweza akashindwa kumtuliza kwa sababu pengine yeye ndio sababu, kwa sababu ya hasira zake amesababisha maisha yale yawe mabovu. Kwa sababu mzee anahangaika, lakini kila akitwanga anatwanga maji ndani ya kinu, kwa sababu mke ameweka breki. Nitawapa mfano. Kuna bwana mmoja walikuwa na mkewe, wameishi maisha mazuri katika kazi, akafanya vizuri, akapata cheo. Kile cheo kikubwa kweli kweli. Pesa zikaongezeka, marupurupu yakaongezeka, nafasi za kusafiri zikaongezeka. Hali ya nyumbani ikaporochoka, ikavurugika. Yule mama kwa hasira alizokuwa nao alikwenda kwa mtumishi akamwambia, naomba mume wangu afukuzwe kazi, ile kazi imkatae. Akamuuliza kulikoni? Akamwambia ina faida gani kwamba tulikuwa tukiishi maisha, mimi na familia yetu tulikuwa tunaishi maisha mazuri, ghafla amepata ujiko huu, sisi ametusahau. Kwa hiyo hiyo faida sioni. Kwa hiyo ninachoomba mimi ile kazi imkatae. Sasa mpaka amefika hapo, fikiria huko ndani ameshazungumza vitu vingapi.
Wewe unaweza kuwa unaendelea huko unaona mambo yanajipa, kumbe lile daraja linamongonyoka huko chini. Kuna siku itatokea ghafla unasikia umepata janga, watu wanashangaa, lakini imetokeaje? Rudi nyuma, tafuta kulipoangukia. Hili swala la tulizo sio swala la kubembeleza kitandani na kusema baby, hapana. Kuna vitu vya msingi ambavyo mwanamume anatakiwa akili yake ikae sawa sawa ili awe baba, awe kichwa cha nyumba. Kichwa kishavurugika, mwili wote umevurugika. Ukiumwa na kichwa wewe utatafuta mahali pa kulala tu. Ukiumwa na mguu utademadema, utasema mguu unauma lakini nitafunga bandage nitakwenda kazini. Lakini kichwa kimepamba moto, unatafuta mahali pazuri pa kulala, tena utake kelele na mtu. Asisogee mtoto, asisogee mjukuu. Bwana Yesu asifiwe. La mwisho ni kusema lile swala la samahani na swala la simu. Unajua kunapotokea ushindani katika familia, swala la samahani linakuwa sumu, haimezeki kunapokuwa na ushindani. Lakini kunapokuwa na ule upendo, ule upendo ambao haujivuni, haujichukulii wenyewe faida, pale ndipo mnaweza kuambiana, mke wangu samahani, naye akakuelewa kwa nini mume wangu anasema samahani. Kwa hiyo swala hili haliji kama mvua, linatengenezwa. Lazima ulitengeneze katika familia. Toka siku ya kwanza unapokutana na mchumba wako, ni vizuri mkayaweka haya mambo vizuri. Mimi namshukuru Mungu kwamba mke wangu ndio ananitengenezea wardrobe yangu. Mke wangu ndio anajua socks zangu ziko wapi, anajua shati langu liko wapi. Kuna wakati mwingine anatafuta shati, unajua wanaume tuna tendency ya shati fulani tunavipenda kuvaa, anakuangalia, anakujua hili limeshapitwa na wakati. Basi siku ya tatu unalikuta amelivaa mfanyakazi. Hicho unajua tu kwamba hapa tayari hii muda wake umeshapita. Wewe unaendelea kwa sababu unajua kama hili limetoka, kesho nitakuta jingine la kureplace. Utabidi utafute hela ndio wakati mwingine, lakini wakati mwingine atashughulika mwenyewe. Utakuta kitu kimetundikwa, anaambia hebu jaribu hiyo, unajua, afu naambia mke wangu asante, unapenda sema unarudisha kwa fundi, hapa sio sawa, lakini nivae kesho, haijakaa sawa, ngoja nipeleke kwa fundi. Kuna vitu ambavyo unavitengeneza baada ya muda. Mimi naweza kusema hayo kwa sababu huu ni mwaka wangu wa 37 wa ndoa. Sikuwa hivyo mwanzo. Kuna vitu nimejifunza, lakini lazima uwe na akili ya kujifunza, ku appreciate mwenzako, kumuona kwamba huyu ndio mwenzangu ambaye nitarithi baraka naye. Bila ku appreciate hicho, ukaanza kuwa na macho juu juu, kweli vile hasira ya Mungu ikishuka, kwa sababu yule mama ameweka kifuniko, utajua joto ya jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yale maswali ni maswali gani?
Haya, ni rudi katika katika channel ya YouTube ya kwetu. Ile maswali, swali la kwanza anauliza, hiyo tabia ya wanaume kuwa wanatupatupa vitu hovyo, je, ni nature ya mtu ama inasababishwa na malezi? Swali la kwanza.
Ni vyote. Vyote, kwa sababu kama alivyosema, kama mtoto akiwa tumboni, mama una tabia za ajabu. Mtoto anaweza kurithi vitu ambavyo baadaye vikamwathiri katika mambo anayoyafanya. Lakini vile vile kuna watu ambao ndani mwao wameumbwa wakiona vitu fulani wana appreciate kwamba hiki ni kizuri, hiki ni kibaya. Wale nao wakikua wanajifunza katika maisha kwamba hiki ni kizuri, hiki ni kibaya. Mimi kitu kimoja kwa mfano, mimi nijichukulie mfano mimi mwenyewe. Mimi nilikuwa napenda kula. Napenda chakula kitamu. Sasa nikawa najiuliza, hivi nitakapokuwa bachelor peke yangu, hiki chakula anachopika mama nitakipata wapi? Nitakuta mtu anayepika kama yeye? Kwa hiyo nilijifunza mimi kupika mpaka chapati.
Kuoka chapati kwa mama yangu. Nilipokuwa bachelor, I was deciding leo nitakula nini, na sikuwa napata shida. Mke wangu alipokuja kuniona, nakumbuka shemeji zangu walipokuwa wanakuja kunitembelea wakati wetu kwa wachumba, maana uchumba wetu umeweka kwenda miaka 7 mimi na mke wangu. Wakati wanakuja kunitembelea walikuwa wanamwambia mama dada yao, dada jipange, yule bwana hatari kwenye mapishi. Nilijifunza kutandika kitanda mwenyewe, nilijifunza kufua nguo zangu, lakini mke wangu msafi zaidi kuliko mimi. Sasa alipokuja kuanza kuninyoosha vitu vingi, sasa yani kumbe mimi nilikuwa nakosea. Lakini ni swala ku appreciate. Wakati mwingine vinakuwa vigumu kuambiwa hapa sivyo. Unajua kina dada wakati mwingine wakati wana maneno mengine magumu kidogo, lakini ukisha appreciate kwamba ala, kumbe kimekuwa kizuri, mwendo ni mzuri. Kwa hiyo ile swala it's both ways. Kuna kulelewa, kuna vitu ambavyo unavirithi katika maisha. Tabia ni inarithiwa, tabia inajengwa.
Haya, kwa ajili ya kutunza muda tu haraka haraka, kwa muda mfupi kweli kweli, ikitokea mtu ana tabia hii, solution yake ni nini sasa?
Kuna kitabu kimoja nilikisoma nilipokuwa secondary school, inaitwa Taming of the Shrew. Taming of the Shrew. Nani alikisoma kitabu? Taming of the Shrew. Yaani Kiswahili chake ni hadithi ya kijana mmoja ambaye alikuja kuoa katika familia ina wasichana kama 7. Wale wasichana waliolewa mmoja baada ya mwingine, lakini kuna mmoja alikuwa haoleki kwa sababu ana lugha mbaya, mkorofi, mgomvi, kila kitu alikuwa nacho yeye. Akaja bwana mmoja akasema mimi ndio ninayemtaka huyu. Watu wakasema hutamweza. Sasa yule kijana alimsoma yule mwanamke, akajua sababu za nini huyu anafanya hivi. Kwa hiyo sababu moja baada ya nyingine akazishughulikia, akazivunja. Watu wakashangaa, imewezekana namna gani huyu akamuoa huyu mtu ambaye kila mtu alimshindwa, kijiji kizima kilimkataa kwamba huyu mwanamke haoleki, lakini alijua where to press. Sasa kuna kuja lile neno linasemaje? Linalosema mtu akipata mke apata kibali kwa Bwana. Hapo lile neno lina fumbo sana. Kibali unachokipata kwa mwanamke lazima ukitambue kwanza, kwamba hiki nitakitumia, hiki kinanifaa. Yule bwana alipomwangalia yule mwanamke na sifa alizozipata akasema huyu ni, kwa sababu anayo energy ya kufanya vitu vyote hivi, ni namna ya kuidirect hii energy ikafanya vitu productive. Shida tunayokuwa nayo, mgongano wa mawazo unapotokea katika familia ambao unakosa suluhu, huo ndio unaotupelekea matatizo yanayotokea. Lakini ikitokea kwamba unagundua kwamba hiki ambacho wengine wanafikiri ni negative feature, kwangu mimi hiki ndio ninachokitafuta kwa sababu ndicho kitakachonifaidia, mtashikana, mtaelewana. Ndio maana wanasemaje, hao bwana msiwaingilie, wanaelewana hao. Hayo maneno hamjapata kusikia hayo, wanaelewana hao. Na kweli mambo yao yananyooka. Nyinyi mnasema lakini hawa jana sio walikuwa hivyo. Hapana, kuna vitu ambavyo wanaona kati ya wao na wao ambavyo vimefit. Huyu amepata kibali kwa huyu, huyu amepata kibali kwa huyu. Na hilo litusaidie kujifunza, hasa wale ambao wameanza ndoa. Maanake hii madhabahu ililengwa kwa ajili ya ndoa ambazo zina chini ya miaka 10. Kwa sababu tunafikiri hawa zaidi ya miaka 10 wameshakuwa kigego. Lakini hawa ambao wako chini ya miaka 10 hawa wanaweza wakajifunza, wakabadilika. Mungu atusaidie katika hilo.